Wafanyabiashara mjini Kapsabet wanakadiria hasara milioni ya pesa baada ya moto kuteketeza majumba kadhaa ya kibiashara kwenye eneo la Sasa usiku wa kuamkia leo. Moto huu ambao ulizuka mwendo wa saa 4 usiku uliteketeza maduka, mikahawa pamoja na kanisa la Glorious Covenant. Wakazi wametoa wito kwa serikali ya kaunti kuipa nguvu idara ya kupambana na majanga ili kukabiliana na visa kama hivyo. Chanzo cha moto huo hadi kufikia sasa hakijajulikana.
Gari toke Nandi Hills kuja zima, hata hawana pipe. Hawana pipe ya kuchapa maji ifike mahali moto inaanzia. Moto imeanza, wamekuja wamesimama mpaka moto, nyumba zimelala zote, ndio wanaamua kwenda kuchota maji mtoni.
Niko na uchungu sana, nyumba imeungua na vitu yote. Hakuna kitu tuliokoa kwa hizi mahoteli, hakuna kitu tuliokoa hata kwa workshop. Na hiyo moto ilianza kitu kama saa 4 na dakika 10. Sikuwa nimeenda hata kwa nyumba, karibu niungue na mtoto yangu ndani. Nikajaribu kutoka nje, naona stima inawaka kila mahali. Tukajaribu kuokoa, hakuna kitu tuliokoa, hakuna kitu.